Karibu sana msikilizaji wa Star Extension Radio, mimi ni Paul William, tuko tunaendelea na habari yetu, na sasa wacha tuungane na mwakilishi wetu kutoka huko Moba.
Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, mnakaribisha kufata makala hii itakayozungumzia matembezi ya mbunge jimboni Tanganyika mchaguliwa wa Moba Jean Manda Kansabala aliyoifanya kwenye mji wa Kalolo kuliko ripotiwa vurugu kati ya maskari jeshi na wanamgambo wa Elema siku za nyuma iliyosababisha watu kukimbia katika kijiji hicho mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 na mwaka huu tunao. Matembezi hayo imefanyika mwanzo mwa juma hii mwezi huu wa 5. Kwanza tutawafahamisha kwamba Kalolo ni kijiji kinachopatikana kwenye nchi ya Kansabala, udongo wa Lungulungu mwenyepata kilomita zaidi ya 50 na makao makuu ya tarafa ya Moba. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji, atakayemletea kipindi hiki ni mimi Darius Kaputa, Chief Executive Officer Tanasi Mukeya kwenye upande wa fundi na chini ya uongozi wake Coordinator Manager Christian Bergen. Wandugu wapendwa, karibuni kufata kipindi hiki. Mbunge jimboni Jean Manda Kansabala amefanya ziara yake sehemu za Kalolo. Kwanza mbunge huyu alipofika mahali hapo amefanya uchunguzi kwenye senta ya afya ambako kunapatikana wajeruhiwa watatu wa tukio hiyo wakiwa waelema. Kisha hapo amehutubia wakaaji waliokuwemo wachache kwenye mji huo pamoja na wanamgambo wa Elema, akiwaomba kuzidisha amani kati yao na kwa vijana Elema kutua mishale na mapinde na kuacha vurugu, wajiingize katika kazi halali kama vile ya kilimo na mengine, kama anavyohutubia hapa Jean Manda.
Bamama mwapola. Baba mwapola. Balumendo ni bakaziana mwapola. Kama naenda siendele ngavila mnangendela kila mara angotwize kunsansa abe naiza pantu mabari atwakiba nao ni akulanda mu muzi mukalolo temukili muntu bantu tebalala se mubisonso imana naendanga mane nikikikilengele bantu banze kulala mu bisonso kisha kuzungumuza ni bakulu mbalimbali bamumuzi twaumvwana bantu babwele mu mizi beze bekale ni fofo tulekuya kulanda ni bakulu bukola kwinsina tulande sema mumuzi mukalolo mulekwaluka mutende bimwatina tebikabamo bimwatina tebikezako mwikale twakalanda ku bantu bonse bebyonse bya bimukutina bebibutukile bantu apana byalukeko bantu beze bakulima bongeze kulima bamaka babo bongeze kusekula makaba abo bakunukula malemba banukule malemba evi maisha abwelenga kawaida asa zaidi bafyazi babali mu bisonso babweze banike beze basome pantu examen d'etat ya palama ni examen selectif ya palama kabisa hapana banike bachele kwa sasa mwezi umo tebachelewa evi bakaba kubweluluka mukabili yakaba makuta kulipila avizie sana kakunti ukabe kulipila bana bonse bakabe kulipilwa mulienka leliso bali moteli weme abe babuele kisha kulanda ni bakulu bonse ba mizi twakita kwa assurance mwamunanga na ikala ni bakulu sana twakokola tangu desert mpaka hivi teli 16 yeve twaumvwanako sungute kukaba kita.
Kisha tu hotuba, kilichofuata ni kipindi cha maulizo ya wakaaji na mapendekezo kwa mbunge kama na hivi. Baada ya hayo, msimamizi wa wanamgambo Elema eneo ya Kalolo anayejiita Lubunga Byaombe amesema kuacha vurugu na huku akimuomba mbunge Jean Manda Kansabala kutetea kwa viongozi wa kiserikali kutolewa kwa washutumiwa wa Elema ambao wameweza kukamatwa siku za nyuma, waliokamatwa na maskari jeshi kipindi cha vurugu. Lubunga Byaombe.
Masiazalanda mkulu Jamanda Kansabala twaswapila nikulanda yetu mu bantu bose bali ba mu magaba bwelemo muje mwikale pantu bola butumona saezi kenda kyakimbia kibutuka
Mambo ambayo mbunge Jean Manda Kansabala ametuhutubia tumefurahishwa nayo. Kwa hiyo tunaomba kwa wakaji wote ambao wangali bado ndani ya mapori warudie waikale, kwa sababu ni kweli mlikimbia mambo mliyoyaona. Sasa sisi hatutoweza tena kupigana vita, tumelima kwa nguvu yetu tukijua kwamba ni lazima watu walime.
mwakibutuka kya mwakibutuka ka kwenu mwamwene. Sasa mwela mitambo ya kumala fofwete tulima mwakilima mumaka yetu twapangile vya bantu balime, lakini tuli kubalomba kosi mubala bantu bala bali kodi fumiyenga vela mumutende basi.
Sasa sisi tumeomba kwa wale watu wanaokuwa nafasi ile waweze kuwatosha katika amani basi.
Akihojiwa administrator wa tarafa ya Moba anayehusika na uongozi na siasa Kilila Laurent amependezwa na hali ya mbunge huyu kwa ile aliyoifanya, na huku akimuomba kiongozi wa wanamgambo Elema kutekeleza yale mbunge aliyoyasema. Kilila Laurent.
Ninamshukuru sana Mheshimiwa mbunge Jean Manda Kansabala kwa sababu si mara yake ya kwanza. Alijikaza kuwaona wale vijana wanaitwa Waelema, aliwashauri. Kwa hiyo tukasema kwamba ni matunda mazuri ameifanya ndani ya tarafa yetu ya Moba. Amezungumza na vikundi vya pale Kalolo, amemuona kiongozi wao Bwana Lubunga, aina ni kila nani, alijikaza kuonana na Waelema. Tuko na wabunge kenda hapa tarafani kwetu. Amejikaza kuingia katika eneo la hatari kwa sababu ya uchungu wa tarafa. Ninamwambia huyu bwana kiongozi Lubunga kwamba tumeshukuru kwa kupokea maagizo kupitia mheshimiwa mbunge. Sasa tutakuomba tu isiwe maagizo ya kumfurahisha mbunge aje atufikishie sisi, iwe maagizo ya kutoka ndani mwako, na ile aliyekuambia mheshimiwa mbunge ya kusema kama ni kweli mumeyasema ya kutoka ndani mwenu, vile vifaa vyenu muvipeleke jinsi mheshimiwa mbunge alisema. Kama mtaona kwa Kayabala ni mbali, mnaweza kuleta takala. Sisi tunamfunga mtu mwenye kufanya resistance, mtu mwenye kupinga kuungana na serikali.
Na kisha tu matembezi yake mbunge huyu Jean Manda Kansabala ameweza kusema lipi kuhusu na matembezi yake?
Tukasikia tu kama kulikuwa affrontement Kalolo, ndio tulipenda tuwe tujue ni kitu gani kabisa kenkuwako, na njo maana tulikuya kwa haraka. Niliona wakubwa wa territoire walijaribia kunifasiria yenye ilikuwako, na njo maana nilipashwa nifike na Kalolo nijue ni nini kweli. Tumekuta mgini wazi kuanzia Rond-Point mpaka Kalolo, migini yote hamuna watu kabisa. Na pale Kalolo nimejaribia kuta chef de localité mwenye nilizungumza naye ajaribie kuniitia vijana wenye wa Elema, nao niliwapata. Nikaenda tena kabalozi kwenye watu walikimbilia. Kisha mazungumzo, wale wa watoto wa Elema wananihakikishia kama omwe hii safari wanasikia, sababu niliwapatia hasara yote ya kuwachunga kama wapendi kusikia, sababu watajikuta hawana na watu tena wenyewe wanaweza wakawasemelee tena. Waliaidia kama wamesikia, na ndio maana niliomba wakaaji wa Kalolo warudie mugini, watoto warudie kwa masomo, wazazi washughulike na mashamba yao. Population ya Kalolo inaogopa représailles ya jeshi, na njo maana weko wanaikala mu mapori. Kwa wale wengine wewe wanabakia na mamuvement ya uelema, naona waomba kwa muda huu waache, sababu tunaanza kuelekea kwa uchaguzi.
Watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Media Pro, ni hapa tunafika mwisho kwa makala haya ambayo yameweza kuzungumzia kuhusu matembezi yake mbunge jimboni Jean Manda Kansabala aliyoifanya kwenye mji wa Kalolo, kijiji ambacho inachopatikana kwenye nchi ya Kansabala, udongo wa Lungulungu, mnyapata kilomita zaidi ya 50 na makao makuu ya tarafa ya Moba. Aliyewaletea kipindi hiki ni mimi Dalius Kaputa. Tulikuwa naye kwenye upande wa ufundi Chief Executive Officer Thanasi Mukeya, na chini ya uongozi wake Coordinator Manager Christian Borgen. Na hapa tu tena, mkipenda kupata kipindi hiki ingieni kwenye Facebook, Instagram, YouTube. Basi tuna wageni wote, bakieni salama.